Umeshasema kwamba biashara ulizunguka kwa kweli. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ulikuwa unaiamini. Ilikuwaje ukaacha?
Yeah, ndio hivyo. Kwanza kabla ya yote nitaka niwaambie pia nipo live pia.
Alafu na mimi si nimesahau.
Nipo live, so watu wanifollow kwenye Ferooz Gram pale. Nipo live.
Mimi nadhani nimezeeka Ferooz.
Una sawa sawa.
Nasahau sahau sana. Bwana, na sisi tuko live bwana. Wote tuko live. Pesa? Halo, labda madeni. Na madeni mimi. Nani, tuko live bwana kupitia Clouds Media YouTube channel pamoja na Clouds FM TZ Instagram page. Unaweza ukatucheki pia tukiwa tunaendelea kuzungumza na Ferooz. Na kwa Ferooz pia naye pia yuko live Insta kupitia Ferooz Gram. Mimi bado mshamba, ila nahitaji mtu akuja kunisaidia na mimi niwe Insta live. Na mimi nitakuwa nimekuwa mtu mkubwa, lakini kwa sasa naendelea kuzungumza na Ferooz. Nilikuwa nasema kwamba ni biashara ambayo uliingiza pesa nyingi sana. Na tunatarajia kwamba mtu akiingiza pesa nyingi lazima ahakikishe kwamba zinarejea.
Yeah.
Ilikuwaje ukaacha?
Yeah, ndo hivyo, changamoto zilikuwa nyingi, vikwazo vikawa vingi sana. Sasa unajua kila unapokwenda inakuwa yani unaona sasa wachimbaji na wenyewe kila siku wachimbaji nao wajanja, unajua kila siku asubuhi wanaamka na story mpya. Kesho tunapata, kesho uhakika, kesho ukiamka hivyo hivyo hela inaenda, hela inaenda. So ikawa sasa magharama hotelini nini, unajua ile vurugu mechi. Nikaona okay, kwa sababu labda haikuwa riziki yangu, umeona? Wacha nijaribu next time, kwa sababu pesa ilikuwa inazidi kukata, muda unazidi kwenda, afu nikawa hata kwa masuala yangu ya music pia nimepotea muda mrefu, nimekaa polini muda mrefu, ndugu zangu wananimiss nini, vitu vingi. Nikaona okay, wacha nirudi. Vile vile ukiangalia mashimo yale bado yapo, so you never know, mambo yakiwa mazuri labda naweza nikarudi tena kufuatilia mashimo yangu. Yeah.
Kwa hiyo kumbe ulikuwa tu umeamua bwana, hapa ngoja niende nikapambane vingine. Sasa uone kama inawezekana ndio umepishana na noti.
Yeah. Ndo hivyo, unajua mashimo nayo kule kwenye nini kuna mambo, kuna siri nyingi unajua. Wakati mwingine ndo hivyo unaweza ukatoka mwenzako akaja akapiga akaokota hela. Kwa hiyo ndo hivyo. Sasa mimi nguvu yangu unajua ndo ilipoishia hapo. Nikaona sasa kuendelea zaidi, wacha nijaribu kufanya hata biashara zingine kuliko ile kurudi hadi na kanda mbili tena nyumbani, unajua inakuwa make sense. Yeah.
Kwa hiyo wewe unasema kwamba pesa yako nyingi, sitaki kusema yote, ambayo uliipata kwenye mziki uliingiza kule.
Yeah. Yeah, naweza kusema ni pesa nyingi nilopata kwenye muziki nimeingiza kule, na vile vile kama nilivyosema mwanzo, nilikuwa mwanzo nina duka hapo Mlimani City na partner my ex wangu, so tukaingia kwenye business kama hivyo, so tulikuwa ni vitu kama hivyo. Na vile vile baada hapo nikaamua niendelee na biashara nyingine. Yeah.
Ambayo ni biashara gani?
Yeah, baada ya kurudi Dar es Salaam nikatulia, nikaona nikaanza biashara ya Dar Free Market, nikafungua restaurant ya Dar Free Market. Yeah.
Ambayo nayo iliendaje?
Ya Dar Free Market nayo pia vile vile ilikuwa na changamoto, kwa sababu kwa asilimia kubwa unajua biashara mpaka uwepo mwenyewe. Umeona? Biashara mpaka ukae mwenyewe. So mimi nilikuwa sio mtu wa kutulia, nilikuwa mtu wa hivyo, yani safari, kwa sababu kama nilivyosema, nilivyorudi na watu nikawa wananihitaji promoters, wananipa shows huku na kule, nasafiri, so nashindwa kukaa pale kwenye point, kwenye kusimamia biashara.
Kwenye kusimamia.
So nikawa kuna watu nimewaweka wa kusimamia. Sasa unajua biashara kisha kumweka mtu tofauti na wewe mwenyewe ukiwepo. Nikawa sasa nikisafiri nakuja nakuta yani ilikuwa kuna mchezo yani kwamba stock zile unajua watu wanaiba vitu vya ndani, unakuta mtu anaiba hadi kibakuli. Anatia kwenye nini, anachukua mwingine mchele robo, nyama, mtu anachukua anaenda nayo nyumbani. Yani hivyo, yani mwisho wa siku sasa mimi najua nasafiri, nikirudi nikiangalia nakuta unamwangalia na naongea na kiongozi pale ananipa feedback hivi na vile. Hivyo hivyo unajua biashara inakufa kidogo kidogo. Inakufa kidogo kidogo. So mwisho wa siku ikafika kuna safari nilisafiri nienda kwenye show, so nikakaa kama nilikaa almost kama wiki mbili hivi kule au tatu. Nilivyorudi nikakuta yani restaurant imefungwa kwa kifupi, sababu waligawana kila kitu, waliiba, wengine waliondoka na huyu aliondoka na TV, mwingine akaondoka na radio, mwingine akaondoka na sijui na jiko, mwingine akaondoka na kikombe, yani ikawa vurugu mechi yani pale.
Really?
Umeona? Kwa hiyo ikawa ni changamoto, unajua.
Du?
Sometime una kama hivyo unahangaika mwenyewe. Wakati mwingine nilikuwa ninapambana, naenda kwenye shows zile zangu za kwenye show hizo hizo, napambana na walipa wafanyakazi nini. Wakati mwingine mtaji unayumba, unaongezea vitu kama hivyo. Lakini
Na ulikuwa nyumbani we kwenu hakuna mtu mwingine ambaye angeweza kana kusaidia kuzisimamia? Sorry, na ili swali ni la ndani kidogo. Kama hujisikii vizuri kulijibu it's okay.
Nilimweka, kuna kipindi nilimweka mdogo wangu, lakini sasa mdogo wangu naye kawa kama najua umri wake, naye naona kama yuko mdogo, sijui labda akawa kama hayupo serious naye hajasettle yani naweza kusema. Akawa hajasettle. So ikawa ni hivyo yani.
Mhm.
Yeah.
Pole sana. Na hapo ndio ikawa hiyo biashara nayo imeisha.
Yeah, biashara iliishia hapo baada ya kuiba vitu au wafanya kazi wakakimbia na kila mtu na kitu. Okay, baadaye nikawatafuta nikapata baadhi ya vitu tu vichache. Basi ikaishia hivyo, nikaona hata ikawa sasa ni changamoto pia kwenye hata hiyo biashara, kwa sababu kwenye swala zima la kusimamia ilikuwa pia tatizo la usimamizi.
Mhm. Kuna msemo unasema mali bila daftari hupotea bila habari.
Yeah.
Na ndio hicho kilichotokea. Ila inatokea hiyo kwa wengi, kwa hiyo wewe wala si wa kwanza.
Yeah.
Na wakati wote hizi mambo zinaendelea, yani unajaribu biashara hii, unajaribu biashara hii, unajaribu biashara hii. Kwanza unajua wenzako wako wapi, wanafanya shughuli gani, au hii ukaamua kupambana tu mwenyewe vita yako mwenyewe tu?
Wenzangu unasema unawazungumzia nani?
Si wale wengine
Daz Nundaz. Yeah, najua wapo wapi, wengine ndo kama hivyo nilivyosema mwanzo, wengine wapo mikoani, wengine nakutana nao wakina Daz sometime, unajua zile.
wengine walishasafiri.
Yeah, vitu kama hivyo. So nafahamu.
Mnazungumza?
Tunazungumza.
Aha.
Yeah.
Sawa, maana makundi mengine yakivunjika basi ndio uadui.
Yeah, tunazungumza na mara nyingi sana labda Daz ndo huwa nazungumza kuzungumza naye na Sajo kidogo, lakini wengine kama Critic muda mrefu hatukuzungumza, lakini tupo poa.
Mhm.
Yeah.
Safi sana. Na swali jingine ambalo ningependa kuuliza sasa hili ni la ndani. Wakati uko kwenye madini kule.
Yeah.
Juzi ulizungumza kidogo tu juu juu kuhusu kuambia bana, sikiliza, inabidi upambane kwa upande wa huku ili mambo kule yatiki. Ukasema kwamba moja ya masharti uliopewa ilikuwa ni uhakikishe kwamba ukutani na jinsia nyingine.
Yeah.
Hilo ni moja ya sharti, lakini mimi naona hilo sharti rahisi.
Yeah. Yeah.
Kuna masharti gani mengine magumu zaidi ambayo uliwahi kupewa wakati ule? Sasa ushatumbukiza dola 70,000 na kitu, yani mihela mingi, na unaona ngoma haiji.
Yeah.
Kwa hiyo masharti nayo yanazidi kuja na uhakika yatakuja masharti mazito zaidi. Ni masharti gani magumu kabisa ambayo uliwahi kupewa wakati huo unajaribu kupambana upate naye dhahabu ya kutosha urudishe hela yote uliyoweka?
Masharti magumu mimi naona kwa sababu ule mtu ambaye alikutana naye huyo utaweza kusema sijui ndo mtaalamu, hakuwa na masharti magumu sana, kwa sababu unajua sijui kila mtu anajua na nini zake. Lakini so sharti mimi naona labda aliniambia tu masharti ndo kama walosema tu kutokutana na nini, kutokutumia vilevi, umeona Vitu kama hivyo, kwa sababu sasa masharti nilikuwa nahisi labda yeye alikuwa anategemea labda mzigo ukishatoka labda ndo anaweza sasa akatupa masharti ya kufanya vipi.
Mhm.
Yeah.
Au kuambia ukalale kwenye nani?
Hapana bwana, sikuambiwa nikalale kwenye kaburi.
Ukaambiwa mtafute bi mkubwa umdhuru kidogo.
Hapana.
Au namstiri.
Sijapata hizo, sijapata hayo masharti. Masharti ilikuwa ni ya kafara tu ya kuchinja kama hivyo, kama nilivyosema mwanzo, kuchinja mnyama, ya kwa hiyo sisi tulichinja tu pale mbuzi hivyo yani.
Mhm.
Yeah.
Sawa, tutakaporudi utatuambia sana kwenye mziki.